Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mahali popote ulipo naendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kunipa uzima, afya, lakini pia kwa kuendelea kunipa kibali cha kuwa na kuletea kile ambacho Mungu anaendelea kukiachilia kwenye maisha yangu. Hivyo namshukuru pia Mungu kupitia wewe ambaye unaendelea kunifuatilia hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Kuwepo hapa ni neema tu. Zipo chaneli nyingi zinazotoa habari ya neno la Mungu, lakini Mungu ameweza kukuleta hapa kwenye madhabahu hii, tunaangaza pasipo angazika. Kwa kweli ni neema kunifuatilia kwako, kuendelea kuwa pamoja na mimi ni baraka kubwa sana mbele za Mungu, maana sipo hapa kwa ajili ya kupiga umbea, sipo hapa kwa ajili ya malumbano ya ubishani, kushindana, hapana, bali nipo hapa kwa ajili ya kazi ya neno la Mungu. Leo tena ni siku nyingine ya kipekee sana ambayo Mungu ameweza kutupa kibali na nafasi angalau tuweze kujifunza kile ambacho Mungu ameweza kukiachilia katika nyakati hizi tulizo nazo. Nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za kujifunza neno la Mungu, wala si nyakati za kutabiriwa, wala si nyakati sijui za kufanyeje. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kujifunza neno la Mungu. Maana yake kwa wakati huu tulionao, tunahitaji walimu wajitokeze kwa wingi, walimu wa neno la Mungu, ili waweze kufundisha neno la Mungu. Tuachane na hizi ambazo kwa sasa zinatokea za kutabiriwa, sijui mitume, sijui manabii, sijui kitu gani. Tunawahitaji walimu waweze kuwafundisha watu, maana wasipofundishwa basi watajikuta wanadondokea pua, alafu kuinuka itakuwa ni ngumu sana. Bila neno mwanadamu au Mkristo ni ngumu sana kuishi. Tunaishi kwa sababu ya neno. Bila neno kuna mtihani sana kuishi, na ndio maana wale ambao hawana neno maisha yao yapo kwenye wakati mgumu sana. Ninapozungumza wale ambao hawana neno ni wale ambao wanakimbilia kwa mitume, manabii kwenda kutabiriwa, hawana neno. Lakini ukiwa na neno, we mwenyewe ni nabii wa kwanza kwenye maisha yako. Yaani ukiwa umejaa neno ndani yako, kwenye kitabu kile cha Wakolosai 3:16, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa neno likisha kaa kwa wingi ndani yetu, hakuna kitu ambacho kitatusumbua au tutasubiri tukamngojee nabii au mtume aje atabiri maisha yangu. Hapana, nabii wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa ni kwamba mtu hajafundishwa, hajaeleweshwa, hana neno ndani yake, na ndio maana unajikuta anaenda. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Laiti kama mtu huyo angekuwa na maarifa, sidhani kama angeangamizwa, lakini kwa sababu hana maarifa, upepo ukija huku yupo, upepo ukienda hivi yupo, upepo ukifanya yupo, hana maarifa ya kutambua kwamba hiki ni sawa au sio sawa. Hivyo walimu wa neno la Mungu tunawahitaji kwa wingi sana. Mungu ameweza kunipa ujumbe siku ya leo tuweze kujifunza. Ujumbe huu ni muhimu sana sana, na ujumbe huu naomba ufuatilie. Vipo vipengele 7 ni vya muhimu sana, vifuatilie. Katika vipengele hivi utajikuta kuna kipengele kimoja kwako wewe ndo kinatesa maisha yako. Kwenye vipengele hivi 7 lazima tu kimojawapo kinatesa maisha yako, kimefunga milango ya uchumi wako, Kimefunga baraka za uchumi wako. Kupitia hiki kitu kimoja tu kinaweza kikafunga maisha yako na usipate kile ambacho ulistahili kuweza kukipata, hivyo hawezi ukakipata kwa sababu ya kitu hiki. Somo linasema hivi, naomba unisikilize kwa umakini. Tutajifunza siku 7. Kwa kila siku nitakuwa na Mungu, kwa nafasi ambayo Mungu atakuwa amenipa neema, nitakuwa naachia kipande kimoja kimoja au somo moja moja. Somo linasema hivi: chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Watu wengi tumekuwa na kauli tofauti tofauti pale tunapokuwa tumeumizwa. Zipo kauli ambazo tumekuwa tukizitamka kwenye maisha yetu pale tunapoumizwa na watu, tunapoumizwa na wachumba, tunapoumizwa na wazazi, tunapoumizwa na watu wa kila aina tofauti tofauti. Hivyo tumekuwa na kauli ngumu sana ambazo hizi kauli pia zinafunga baraka za maisha yetu. Hizi kauli zinafunga uchumi wetu. Hizi kauli zimetufanya leo tuishi kwenye level hii tulionayo, yaani level hii ambayo sasa tupo nayo, level ya umaskini, level ya kulia njaa, ni kwamba sisi wenyewe tulijitamkia baada ya kuumizwa na watu fulani, baada ya kuumizwa na mtu fulani. Sasa naomba nisikilize, leo tutajifunza kipengele cha kwanza. Zeni Mungu tena kitupa nafasi, tutajifunza kipengele cha pili, cha tatu hadi cha saba. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: usiseme hutakuja kuoa au kuolewa. Usiseme hutakuja kuoa au kuolewa. Moja ya kitu ambacho kinawatesa wa vijana wengi, wadada wengi ni pale alipoumizwa na mchumba wake na mwenza wake, akasema sitakuja kuolewa tena au sitakuja kuoa tena. Mwingine alikuwa kwenye ndoa kabisa tayari, wakaachana katika hali ya utofauti wakaamua kuachana. Mmojawapo akasema sitaolewa au mmojawapo akasema sitaoa tena. Yaani mtu mmoja anawafanya watu wengine wawe kama yeye. Hivyo unapoumizwa na mme wako, unapoumizwa na mke wako, au inafika sehemu mnapeana hadi talaka, daima kwenye maisha yako usije ukasema hutaolewa tena. Chunga kinywa chako cha kutamka hilo neno, eti hutakuja kuoa wala hutakuja kuolewa tena. Wewe binti upo kwenye mahusiano, umemfumania mchumba wako ana binti mwingine, daima unajitamkia sitakuja kuingia tena kwenye mahusiano. Sikiliza nikwambie, vijana wote sio kwamba wapo kama yule ambaye umemfumania, au wewe kaka, sio kwamba wadada wote wako kama yule ambaye umemfumania. Hapana, watu tunaachana, watu, kila mtu ana akili yake na kila mtu Mungu amempa neema yake. Sasa kupitia kosa la mtu mmoja usije ukahukumu na watu wengine. Ingawa wahenga wakasema samaki mmoja akioza wote wameoza, tutabishana sana, hiyo haiwezekani. Hata ukienda Mwanza pale wanao tega tega samaki unaweza ukakuta tu samaki labda alichomwa na sindano akafa. Unataka kuniambia mto mzima samaki wamekufa? Hapana, sio hivyo. Mtu akikosea kosa alibebe yeye kama yeye, usije ukamhukumu na watu wengine ambao hawapo hivyo. Hivyo unapokosewa wewe kijana, mama, baba, unapokosewa na mwenza wako, usije ukajitamkia maneno hayo kwamba sitaoa au sitaolewa tena.
Leo tunaweza tukasema kwamba kwa nini masingomaza ni wengi sana. Achana na hawa masingomaza ambao hawakutaka, wale ambao walivunja ndoa zao na mpaka leo hawajapata wanaume na mpaka leo wapo vile vile. Kwa nini leo tunaweza tukasema kwa nini wababa wengi bado wanaishi kwenye maisha ya ubachela na watoto na alikuwa kwenye ndoa? Unajua kwa sababu gani? Walipoachana alijitamkia maneno, sitaolewa tena, sitaoa tena, ni heri nilee watoto wangu. Na ndio maana mpaka leo yupo single mother, na ndio maana mpaka leo yupo single father. Je, tunaelewana? Ni maneno ambayo wamejitamkia. Wanakuja watu wa kukuoa, yaani kwa sababu yale maneno ambayo ulitamka, basi shetani huwa anayatumia kwenda kushtaki kwa Mungu kwamba alisema huyu hataoa tena, alisema huyu hataolewa tena. Why? Kwa hiyo hata yule mwanaume ambaye ana nia ya kukuoa kabisa kutoka ndani ya moyo, anapokuja kwako anaona kama ni picha picha tu, hana tena. Yani utakuwa unasema labda una gundu na nini, gundu yako ni lile neno ambalo ulitamka. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wake wa 8, kwenye kitabu cha Petro sura ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hapa inasema tuwe na kiasi na kukesha, kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka. Yaani yale maneno ambayo unayatamka shetani huwa anayakamata, na anapoyakamata anakaa nayo. Maanake Biblia inasema huzunguka zunguka kama simba aungurumaye akimtafuta mtu ameze. Sasa kumezwa kwa huyo mtu anamezwaje? Kumezwa kwa huyo mtu ni kwamba shetani anachukua yale maneno ambayo wewe umejitamkia, anayachukua, anaenda kushtaki. Biblia inasema mshitaki wenu. Manake kumbe shetani kazi yake ni kutushtaki sisi kwa Mungu kwamba yule alisema hataoa, bwana mkubwa, vipi tena huyu jamaa? Vipi huyu jamaa? Kama ulisema, alisema yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Maana yake shetani anakuwa ana yale maneno ambayo umetamka, anamwambia bwana mkubwa, mtu wako vipi? Kwa nini ameshindwa kushika agano lake alilolisema hataoa wala hataolewa? Kwa tunakuwa tupo kwenye chaneli ya sisi wenyewe kujibania maisha yetu. Tuliposema ya kwamba sitaoa wala sitaolewa, ukafunga milango ya mtu ambaye yupo sahihi kuja kukuoa. We binti, ulisema sitakuja kuingia tena kwenye mahusiano, ukafunga milango ya kijana ambaye yupo sahihi kuja kukuchumbia. Wewe kaka, uliposema ya kwamba sitakuja kuingia kwenye mahusiano, ukafunga milango ya binti kuja ambaye yupo sahihi, ambaye ndo mke wako kutoka kwa Mungu. Kwa shetani, hata Mungu anapoleta huyo mtu ambaye yupo sahihi, shetani analichukua lile neno, anaenda unamletea huyu mtu, lakini kumbuka huyu mtu alisema kitu hiki. Biblia inasema ni mshtaki wetu, anachukua kile tunachokizungumza anakipeleka kwa Bwana, anaenda kushtaki. Kwa watu wengi tumejifunga kupitia maneno ya vinywa vyetu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mithali 6 mstari wa 2, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Manake haya maneno ndo yamefunga baraka zetu, haya maneno ndo yamefunga maisha yetu, haya maneno yamemfunga huyo binti aliye sahihi, hayo maneno yamemfunga mme wako ambaye yupo sahihi, hayo maneno yamefunga mahusiano yako yasiendelee. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba kuna mtu alikuumiza, kuna mtu alikukera, kuna mtu sijui ulimfumania, kuna mtu sijui mliachana mkapeana mpaka talaka, kila mtu akabaki kivyake. Huyu jamaa anayesemaga anayewazungumzaga masingomaza mnazingua comedy huwa yupo sahihi sana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha mtu awe singomaza ni maneno tu ya kujitamkia. Achana na hawa singomaza tunaowazungumzia hawa, kuna hawa wajane walifiwa na waume zao, Hawapo tayari, wameshakuwa wabibi wengine, hata ule umri wa kuwa na bibi haupo tena eh? Lakini kuna hawa wenzetu wengine. Ninapozungumzia habari ya usingomaza na Yesu utakuwa unanielewa. Wewe ambaye umejitekea usingomaza, ulikuwa kwenye ndoa ukaivunja ndoa yako, ulikuwa kwenye mahusiano ukayavunja mahusiano yako, yaani wewe ulijifungia wewe mwenyewe ndoa yenyewe umeivunja kwa kutaka wewe mwenyewe. Ndoa yenyewe uliopewa umeikataa wewe mwenyewe, umeenda mpaka sijui kushtaki, umeenda mpaka kudai taraka, tugawane hiki na mume wangu tulitafuta wote kwa pamoja. Ulipogawana tu mkagawana kila kitu, yaani mpaka mwanaume ambaye itakiwa jakoe hayupo tena. Kwa tuchunge sana maneno ya vinywa vyetu tunavyozungumza, tunapoumizwa au kama tuliwahi kuumizwa, daima tusije tukasema kwamba sitaoa wala sitaolewa. Chunga sana kinywa hicho. Aliyekuumiza ni mmoja, sio wote. Elewa, dunia hii ni kubwa na wanaume hawafanani au wanawake hawafanani. Kila mtu Mungu kampa cha kwake. Sasa uliingia kwa bahati mbaya kwenye njia hiyo, kwa bahati mbaya, lakini aliye wa kwako yupo. Sasa wewe ulipoingia, alafu huyu Mungu akataka mwachane ili aje ambaye yupo sahihi, unajitamkia sitaoa tena, sitaolewa tena. Why? Kwa chunga sana maneno ya kinywa chako. Kwenye kitabu kile cha Yakobo, acha tumwangalie Yakobo hapa. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana yake yale maneno tunayoyazungumza, tusiruhusu maneno machafu yatoke kwenye vinywa vyetu. Tusiruhusu maneno yanayoziba baraka zetu, hayo maneno yakatoka kwenye vinywa vyetu. Biblia inaposema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yaani shetani anapokuwa yupo karibu na wewe, anasubiri achukue shtaka, basi inatakiwa wewe usiruhusu hilo shtaka aweze kulichukua alipeleke kwenda kukushtakia. Usiruhusu. Atakukimbia pale anapokuwa anakaa hapa, anangojea labda nitatamka kitu hiki, tamka kitu kibaya, nitajisemea vibaya, nitajizungumzia labda mimi ni mtu fulani wa ovyo ovyo. Kwa shetani anakuwa anatega sikio, anakusubiria nini utakachotamka, akichukue hicho ndo akashtaki. Kwa watu walipokosana, shetani akawasogelea. Alipowasogelea akatega sikio, akachukua, sitaolewa wala sitaoa. Ndio maana leo naishi kwenye levo ile ile, haupati mwanaume, haupati mchumba. Hayo maneno ndo yalifunga mkataba mzima wa wewe kuwa na mwenza, wa wewe kuwa na mme wako, yalifunga. Sasa unamhukumu mtu mmoja kwa kosa la mtu, unahukumu watu wengi kwa kosa la mtu mmoja. Hapana. Kuwa makini na maneno unayoyatamka kupitia kinywa chako. Usiseme sitaoa wala sitaolewa. Pale unapoumizwa na mwenzako, yeye ndo ameamua hivyo, lakini wewe mtake Bwana. Usiseme sitaoa wala kuolewa. Watu wengi walipoumizwa walijitamkia maneno mabaya. Watu wengi walipotukanwa walijitamkia maneno mabaya. Watu wengi walipokataliwa na wazazi na ndugu jamaa marafiki, wakajikuta wamejitamkia maneno mabaya. Hapana, yakatae hayo maneno, maana ndo yamefunga baraka zako, yamefunga maisha yako. Nikutakie siku nyingine tutakapokuja kuendelea na kipengele cha pili cha somo letu linalosema chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Kauli ya kwanza, usiseme sitaoa wala kuolewa. Kuwa makini sana. Ni hapa hapa tunaangaza pasipo angazika. Benjamin Mahega. Mungu akubariki sana. Amen.